Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Wanawake katika maisha yao ili wafanye recovery, waseme, waseme, waseme. Watu wengi wanafikiria kwamba wanaume hawasikilizi au wao hawana cha kusema.
Si wasemaji sana.
Wanaume hawezi kufanya vitu viwili at the same time. Maanake anisikilize mie, atume na message, labda awe na very emotional ndo atakuwa hivi.
Joto la kweli kweli.
Lakini wanasikiliza na wanajifunza sana.
Sawa, tuende kwenye hiyo ya
Twende kwa mtu aliyesalitiwa afanye nini baada ya kugundua, na yule aliyesaliti
na aliyesaliti.
Tuanze kwanza, tumuanze hiyo failu au mafuulu
akigundua,
Kwa sababu muda umebakia mdogo tu, tupaka tumalizie na athari.
mbi. Tuna dakika ngapi nijue vya kusema?
Aliyesalitiwa.
Yes. Aliyesalitiwa, uliyesalitiwa, fasta tu umesalitiwa hapo ndani, una haja kudai talaka kwanza au kusema kuamua kuacha. Jambo la mwanzo ujue hakuna kisichozungumzika na hakuna binadamu aliye mkamilifu.
Nategemea usaliti wenyewe shehe.
Sio usaliti wenyewe, inategemea na nafsi ya mtu wenyewe. Kuna watu, yes.
Usaliti, usaliti ndio vipi?
Kwa hiyo hakuna kisichoweza kuzungumzika. Jambo la mwanzo manake mkae mtulie. Lakini kama umesalitiwa kwa kupewa taarifa tu, hujahakikisha, Mwenyezi Mungu anasema kwamba idha jaakum fasiquna binabai fatabayanu, atakapokuja mtu kukupeni taarifa zozote, hasa mtu fasik, mtu mbaya mbaya hivi, ichunguzeni.
Au taarifa mbaya mbaya.
Ichunguzeni. Ukifanya hivyo baadaye utajua ukweli, utajua uongo. Na Mungu alivyokuwa fair, never fact, ukweli na uongo hata utenganisha tu wande. Kwa hiyo hapa naye, kwa hiyo usio ukaambiwa tu mkeo nimemwona hapa ukakituteni ukatoka. Lichunguze katika ndoa, na ndivyo inavyotakiwa. Lakini jambo jingine sasa, kama sisi wanandoa tutafakari sasa, sawa, kasaliti, kwani chanzo ni nini? Chanzo ni nini hasa? Kwa utajigundua ukilitrace hilo, utagundua pengine kuna mambo mingi ambayo yamepita mpaka ikapelekea mtu kwa mfano labda mwanamke kwa muda mrefu kama atakosa mtu wa kuzuia kutimiza zile hisia zake, ama kumlinda ama kumjali ama kumthamini, hapa itategemeana hofu yake ya Mungu na malezi aliyopata. Akipata malezi dhaifu, akiwa hana hofu ya Mungu, huyu anaweza kuchipuka, no way out. Na mwanamume vile vile mamlaka yake akiona yamekorwa, yani yamebanwa, kama mume sauti yake haisikilikani, heshima hamna ndani, akiwa na hofu ya Mungu fahuwa, akipata malezi mazuri fahuwa, akikosa hofu ya Mungu akiwa malezi yake atasaliti huyu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo yote haya manake kila mtu atizame sasa, haya nimefanyiwa, lakini kwa sababu zipi? Lakini mwisho kabisa, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafur. Mungu anasamehe dhambi zote, na wewe mwenyewe ushafanya mengi ya kusamehe, nawe samehe.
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 Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.